Umeshuhudia mchezo wa Simba dhidi ya Singida Big Stars. Tupe tathmini yako, ulisema leo unakuja kumtazama Bruno Gomes.
Bruno anajua boli. Bruno anajua boli na free kick aliyopiga leo ni free kick ya kimataifa kabisa. Nafikiri kuna notes huwa anachukua kwa Aziz Ki kwa sababu kipimo kile kile, maeneo yale yale amempeleka mtu pale pale. Kwa hiyo haikuwa mechi nzuri kihivyo. Hapa anatoka huyo shingo inauma.
Kwa nini?
Muda wote hivi mechi inapigwa hivi tu. Natoka shingo, maana nimeondoka mapema. Haina mechi ya burudani, hamna Aucho, hamna Faisal hapo, hamna Mayele, hamna Azizi, hamna burudani hapo. Kwa hiyo
Simba ulisema imekuwa kuta
mimi nitegemea burudani leo. Sasa naona niangalia mechi au nipige nikupige tu. Sasa bidi niondoke, siwezi kuangalia mechi namna hiyo bwana.
Umeliona goli la Sakho?
Nimeona goli la Bruno, bonge la goli.
Lakini
Na Bruno mara zote unapomdhulumu, ukitaka kwa penalti ukitoa nje ndo anakuadhibu zaidi. Umeona mfano Azam yuko hivyo hivyo na leo ametumia hivyo hivyo.
Pengine na nyie mna zamu yenu kule ligi.
Sisi tuwapiga 4 hapa.
Liti bado.
Tutapiga tu kama kawaida yetu.
Simba Liti hajachukua tatu, Azam.
Sikilizeni bwana, leo palikuwa pana mpira. Kesho inshallah mapema mje muone burudani ya mpira. Mmesikia Aucho karudi eh? Njooni mpate burudani. Sasa leo unaangalia mpira uelewi ndugu yangu, muda wote hivi. Sasa mpira gani huo?
Umesemaje? Tuzungumzie kuhusiana na walinda mlango. Diarra ameendelea kuwa na clean sheet nyingi sana.
Nyingi ngapi? Tamka 12.
Ana clean sheet 12. Anaongoza kuwa na clean sheet nyingi katika magolikipa Tanzania. Nini wanatakiwa magolikipa wakiige na wakisome kutoka kwa mdaka mishale Djigui Diarra?
Ni rahisi sana. Muda ambako Diarra anacheza wanatakiwa wawe na notes pembeni. Yaani una pen na karatasi, unaangalia movement zake, unaangalia catching yake. Kama hivi free kick akiwa anapigiwa unaangalia anapangaje ukuta, anakwendaje kucheza. Kwa vile ambavyo inabidi watu wajifunze. Changamoto ni kwamba watu wanamchukulia poa kwa sababu tu wanamjua, lakini bonge la goalkeeper ambaye inabidi makipa wote hapa nchini wajifunze.
Bwana Ali,
Bwana, sikilizeni bwana. Bwana, kaendelee na mechi.
ulikuwa unasema msimu ujao huku Aziz Ki, huku Bruno. Yaani faulu kama penalty.
Nimeshawaambia clear kabisa.
Kwa msimu ujao Bruno, msimu ujao.
Tukipata faulo penalti.
Msimu ujao.
Faulo penalti che.
Msimu ujao. Si ndio?
Ni semaji la Young Africans Ally Kamwe huyu.
Nasemaje msimu ujao tukipata faulo penalti.
Msimu ujao eh? Msimu ujao Bruno Aziz Ki.
Nasemaje tukipata faulo penalti che.
Msemaji msimu ujao Azizi Bruno.
Bwana, usiku mwema jamani.